Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Yes, ni aje wewe mpenzi mtazamaji wa BinaTv, mimi naitwa Mr. Ma Promo. Leo nakuletea exclusive ambayo nadhani wewe ndio hujawahi kukutana nayo kabisa hapa BinaTv. Niko na mshikaji ambaye kwa wewe ambao unafuatilia action movie hasa za kibongo utakuwa umekutana naye sana. Anaitwa Agent Bavo, au nimetamka vyema nadhani. Lakini huyu jamaa akacheza movie nyingi sana za action, Nyampara amecheza mle ndani, unajua na nani umecheza movie nyingi?
Nyamaume, Morris, Agent Bavo.
Ehe. Morris pia.
Yes.
Safi sana amecheza movie design kama hizo. Najua wewe Mtanzania ama ambao uko nje ya Tanzania unajiuliza huyu jamaa aliwezaje kwanza, kwa sababu ni kitu kigumu sana kwenye hizi movie kuonyesha kile anachokionyesha huyu mwamba. Mimi nimeona nikusogezee ili wewe usihangaike kabisa. Mambo vipi bro?
Poa, inakuwaje?
Mzima kabisa.
Kama kawa.
Hongera kwanza kwa kazi ambayo umekuwa ukiifanya, au sio?
Nashukuru sana. Yeah.
Kwa wale ambao ndo wanaanza kukutazama, even me also, unajua na tunafanya mahojiano lakini sikufahamu jina lako official. Ile ni jina la kazi ndo lilikupa hilo jina na limeenda viral. Ukimwambia mtu Agent Bavo, yani unajua ni tofauti na unajua, so mtu kuonekana kwenye hizi mishemishe zetu za media, lakini ni mtu unayefanya vizuri sana. Hivi unalijua kama wewe ni best actor wa action, unalijua hilo? Lakini unalijua?
Yeah, nalifahamu. Yeah. Nalifahamu hilo.
Kwa nini jina ni kubwa kukuzidi wewe?
Kuna mambo tu ambayo hayajakaa vizuri katika upande wangu wa management, ila kwa kifupi tu kwa sasa hivi tupo tunajipanga kwa ajili ya promotion. Pia nataka kufanya uzinduzi kila mkoa. Kwa hiyo watanijua vizuri sasa hivi.
Lakini unaamini kwamba watu wanamjua, wanakujua vizuri?
Yeah, nani watu wananijua vizuri kutokana na kazi yangu ninayoifanya.
Yaani kazi wanazijua ila wewe hawakujui. Mimi nadhani iko hivyo kwa sababu even mimi nilivyokutana na wewe natamkiwa hilo jina ni kati ya jina ambalo haliwezi kupita siku ngapi hujalisikia kwa sisi ambao tunaangalia movie sana. Ehe, lakini hongera sana na ni jambo kubwa. Nitaka kukuuliza kwamba jina lako, yani official jina, kwamba mimi jina langu ni hili, hilo lilikuwa ni jina la kazi.
Okay. Mimi jina langu halisi naitwa Jonathan Jones. Jina la Agent Bavo ni vile nilivyofanya ile movie Agent Bavo. Watu wakalipenda, kwa hiyo likaa limeenda, nikaona bora nitumie hilo jina. Lakini hapo mwanzo nilikuwa natumia JJ. Nadhani wanaofuatilia movie zangu wanaelewa nini nikisema hivyo. Kuna movie ya kwanza ambayo nimefanya kabisa inaitwa Nani Shujaa. Ile movie nilikuwa nimejichora kabisa jina hapa JJ. Yeah.
Ikawa safi sana. Kitu kikubwa sana nadhani mmemjua kiuchache na tunapiga naye story na tutazungumza vitu vingi sana. Bro, mimi ningependa kukuuliza kwa sio rahisi hizo movie ambazo ni kama movie 4 5 ambazo zimefanya zote vizuri. Wewe ulifanikiwa wapi kwenye hizo track na hizo movie zako kama 4 ama 5 kufanya zote vizuri?
Nafikiri katika kufanikiwa ni vile kufanya kitu cha tofauti na wenzako. Na ili uonekane wa tofauti, fanya kitu ambacho mwenzako akiangalia hawezi kufanya kiurahisi, yeah, vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni vile tu nimepambana kwa sababu nimepambana muda mrefu. Kwa alafu pia nilikuwa nikifanya mazoezi ambayo ni magumu. Kwa hiyo ndio maana baadaye nikaonekana nina uwezo mkubwa kwa sababu nilikuwa nafanya sana mazoezi ambayo ni magumu sana. Yeah, kitu kama hicho.
Safi sana. Mle kwenye movie unavyoonyesha, jamani, sio hata nizisimulieje, nadhani nitakuwa najitahidi kuweka hapo clip kwa chini, utakuwa unaiona namna ambavyo jamaa anafanya. Unajua kuna uwezekano ndo kwa mara ya kwanza kweli unamtazama, lakini utaenda kufurahishwa na hicho anachokuwa anakifanya. Bro, nitaka kujua nini kwamba ni changamoto zipi sasa, unajua kwamba pamoja kwamba unafanya una uwezo na nini, ila changamoto waga zipo. Changamoto zipi ambazo unahisi zinakukwamisha bado kuwa yule ambaye unajitafuta au unajitaka?
Kiukweli changamoto bado ni nyingi kutokana na nchi yetu kwenye michezo, mfano upande wa movie support ni ndogo sana. Japokuwa tunajaribu kuonyesha uwezo lakini watu wanaona na hadi viongozi wa ngazi ya juu wanaona, wengine wana like, wengine wana comment kabisa katika Instagram yangu, lakini mwisho wa siku wanaishia hivyo kupongeza.
Alafu hawatoi tena support nyingine yote, wakati wanajua kabisa tunahitaji msaada wa kufanya movie kubwa, hatuna vifaa, vifaa ni duni, alafu unajikuta unataka kufanya movie kubwa, unakuta hela inaishia kwenye production, kwa hiyo unashindwa kufanya movie kubwa. Kwa hiyo kama kuna watu ambao wanaona kama hivi, wawekeze afu waone. Sisi tunataka tutangaze Tanzania kupitia movie.
Kabisa.
Yaani tuna vitu vikubwa, sema tunashindwa kuvionyesha kutokana na budget, tunakuwa yes, hatuna bado support ni ndogo sana. Yeah.
Kwa action movies namna zilivyo, kuna movie nyingine zinahitaji silaha, labda kuna movie nyingine zinahitaji labda magwanda kabisa ionekane kabisa, unajua zile labda sare na vitu kama hivyo. Upatikanaji unakuwaje?
Wala nisiwe muongo, upatikanaji wa hivyo vitu ni rahisi sana. Yaani hapo kinachotakiwa ni hela tu.
Ila upatikanaji upo.
Upatikanaji upo. Tunapata hivyo vifaa vinapatikana, ni hela tu ya ukishakuwa na budget nzuri unapata hivyo vitu, lakini pia ukitaka unatengeneza wewe mwenyewe. Serikali yetu yani inaruhusu, mradi tu ufuate vigezo na masharti unapewa.
Unapewa. Na labda zile gari za polisi, labda gari za kijeshi na nini, na zenyewe pia mnapewa?
Yaani havina shida kabisa, ili mradi tu ufuate utaratibu.
Vyote vinapatikana. Hilo ndo nilikuwa na wasiwasi nalo, kwa sababu mimi sio mtaalamu wa hizo mambo. Nikawa nasema hivi wanawezaje, kwa sababu mle pia nimeona kwenye Nyampala nadhani mmepiga zile nguo kabisa za wafungwa zile.
Wafungwa na zile za askari magereza, vitu kama vile. Sasa zile tulishona wenyewe. Alafu ile ni movie ambayo kuna mtu alifanya, so akanishirikisha tu. Kwa hiyo alitoa hela. Ndio maana aliweka budget.
Aliweka budget.
Ndio maana unaona ile Nyampala iko tofauti na movie karibu zote. Yeah, kwa hiyo movie ikiwa na budget inaonekana kabisa hii bwana movie kubwa.
Na budget.
Yes.
Safi sana. Wenzako walikuja wakafanya vizuri sana, najua wakina Seba, wakina wengi walifanya vizuri. Unadhani wapi walifeli na mpaka sasa hivi hatuwaoni kabisa?
Kwa upande wao siwezi kuzungumzia sana, lakini siwezi kusema wamefeli, maana kila jambo huwa lina wakati wake. Nadhani labda wakati wao ndo ulikuwa ndo ule, lakini sasa hivi ni kizazi kipya. Kwa hiyo pia hata ukiangalia action zangu na za wale ni tofauti. Yeah, kwa hiyo
Hivi tutofautishie action zako na za kwao, utofauti uko wapi? Hem, tutofautishie.
utofauti upo, nafikiri hata mtazamaji akiangalia anaona utofauti. Kwa mfano mimi action zangu utofauti wako mimi na mix na sarakasi ndani, lakini pia napiga naruka gari kama vile vitu ambavyo walikuwa wenyewe hawafanyi mwanzo. Naweza nikapita kwenye ukuta, mfano ukuta nikatembea kwenye ukuta kama vile, yani ni vitu ambavyo vya kisasa. Kwa hiyo mwanzo havikuwepo, kwa hiyo ndio maana unaona labda watu ndio wameelewa zaidi.
Safi sana. Hapo hapo kwenye mazoezi na nini. Kwa hiyo inakubidi unavyocheza hizi action movie uwe mwana mazoezi kabisa. Yaani pamoja kwamba unaigiza lakini kuna uhalisia pia unauonyesha mle ndani.
Asikwambie mtu bro, bila mazoezi movies action huwezi kufanya, kwa sababu utaongopea watu tu. Lazima uonyeshe unafanya kitu cha ukweli. Kwa sababu movie ni maisha ya kawaida. Maisha ambayo tunaishi kila siku.
Ambayo tunaishi kila siku.
Sasa usiigize mtu mpaka akaona unamuigizia. Fanya kweli, sema kuna technique ambazo zinafanyika watu hawaumizani kweli. Lakini watu wanapiga kweli mkono. Ndio maana sometimes tunakuwa tunaumia, tunatoka damu. Ukiangalia behind the scene utaona mfano kwenye Ulingo wa Moto. Yeah, kuna jamaa alikuwa nyuka bega, mimi nilipasuka hapa. Kuna jamaa aliruka sarakasi. Baada ya kuruka mbili akapitiliza kaenda tatu, kwa hiyo ikanikuta, ikanipasua, damu nyingi zilitoka.
Kwa sababu haikuwepo kwenye mipango.
Ehe. Na pia ukiwa unafanya hizo movie lazima uwe smart sana kichwani, kwa sababu yale mapigano huwa yanapangwa yale.
Kwenye akili.
Sasa wewe kama sasa wewe kosea.
Kwamba tutapiga ngapi ngapi ngapi. Mtu onyeshe namna inavyokuwa kwamba hapa taenda ngapi ngapi. Nadhani mtazamaji anataka kuona hiyo.
Yani ile ni kama hisabati. Mnachora lakini pia mnapanga. Bwana nitapiga mapigo haya na wewe utapiga mapigo haya.
Utapangua hivi.
Ehe, sasa wewe ukikosea sasa kinachokukuta mbona utamani tena kuendelea kucheza movie.
Kwa sababu umejisahau ikakupata.
Nakupata. Kwa hiyo lakini sasa hivi tunashukuru tuna namna ya kulindana, tuna yani kuna vitu vingi tumeimprove. Kwa hiyo watu wasiogope kuja kujiunga kufanya movie wakajua labda tunapigana tunaumizana kweli, na ni ile inatokeaga bahati mbaya mtu kasaa.
Kabisa. Hata kwa movie za wenzetu tunaambiwa mara mtu kapigwa risasi bahati mbaya kafa hivi.
Yeah, ni kawaida vitu kama hivyo kutokea katika kazi, changamoto huwa hazikosagi. Yeah.
Safi sana. Unadhani nchi nyingine Zinafanikiwa wapi tofauti na sisi wa Tanzania kwenye movie?
Nchi zingine zinafanikiwa platform pa kuuzia kazi. Sisi soko letu limekufa kabisa, yani niseme limekufa kabisa. Ni kwa sababu hatujatengeneza mazingira mazuri ya kuuzia kazi zetu. Kazi zetu umekuta kila mtu anajichukulia anavyotaka. Kwa hiyo serikali, mimi nilikuwa natamani kweli serikali angalie pia kwenye swala letu la movie. Sisi tunashindwa yani kusogea mbele kwa sababu pa kuuzia movie zetu hakuna.
Hakuna.
Kwa hiyo watu wanakimbia sasa hivi kupeleka movie zao kwenye ma television. Unakuta movie ambayo anaishuti kwa gharama ndogo, alafu ili apeleke kule ili apate viela, apeleke movie nyingi ili apate hela nyingi. Sasa unakuta movie yani haiwezi kuwa nzuri.
Kabisa.
Haiwezi kuwa nzuri kwa sababu yeye anataka afanye movie nyingi nyingi kwa mwezi, afanye hata movie 10. Sasa wewe kuna movie hapa?
Ili apate kipato.
Sasa yani
Lakini ule uhalisia wa movie bora na nini unakuta hakuna.
huwezi kupata. Kwa hiyo tunaomba serikali tuangalie pia upande wa soko la filamu, itutengenezee mazingira mazuri ya kuuzia kazi zetu. Hakika tutafanya movie nzuri na tutatangaza Tanzania vizuri sana.
Kabisa kwenye movie.
Yeah.
Safi sana, kitu kikubwa sana. Bro, wewe nani mtu ambaye anakuvutia ama alishawahi kukuvutia hapa Tanzania kwamba huyu action zake nilikuwa nikizipenda na amekuwa kama role model wangu?
Mwanzo kabla sijaanza kuingia rasmi kwenye action, kiukweli Jimmy ambaye tunamuita J Plus ndo alinivutia, ingawa iliniuma sana kipindi kile nilikuwa nikimtafuta na nikimpigia simu lakini ananikatisha tamaa.
Yeah, J plus, yeah. Kwamba bro huko pagumu.
Bora angesema hivyo. Yaani unampigia anapokea, unamuelezea bwana natamani nifike sehemu fulani, naomba nijiunge kwenye kundi lako. Jibu analokupa unaona kumbe dunia ndio iko hivi.
Yeah, alikuwa anakujibu nini? Ni vitu vya kawaida, ni kushare idea. Unajua ambacho alishawahi kukujibu kikakuumiza, unajua ukiwa kama mtu ambaye una wish kuwa kama yeye na ni mtu anayekuinspire. Tu share na sisi pia.
Kwa mwingine unaweza kuchukulia labda kawaida, lakini kwangu mimi iliniuma sana. Nilimpigia simu nikamwambia bro, mimi natamani kufika sehemu, naomba nije kujiunga na wewe ili hata ukifanya movie napata hata sini mbili tatu. Alichonijibu, mdogo wangu, mimi sifanyi hivyo. Kwa hiyo unachokitakiwa kufanya wewe tafuta kundi lolote popote, mimi nikipata nani nitakwambiaga uje ushuti. Sasa kundi lolote utaniambiaje nije nishuti? Unanijua kundi gani? Kwa hiyo nikaona hapa kanikataki haina, umeona.
Haina.
Nikajaribu tena kumpiga, ambia wewe dogo, si nishakwambia utafute kundi. Nikaona basi kabidi nipambane ninavyojua mimi.
Sio shida.
Na kwa upande mwingine naweza nikasema namshukuru kwa sababu ndo alionipa hasira nikapambana.
Kwamba kwani yeye kwani
Nikasema ngoja nimkomoe sasa. Sasa wewe
uko unafanyia sifa sasa
nikaona huyu sasa yuko hivi. Sasa mimi nataka nifike hivi. Kweli nilivyotoa movie moja inaitwa Nani Shujaa. Yeye mwenyewe alivyoona na lakini mpaka leo alikuwa ajui, labda ndo kwa yani kama ataona interview ndo atakuwa hapa ndo atajua kwamba alikuwa lakini hakujua ni nani mpaka dakika hii ajui.
Kumbe hapa kuna kumbe huyu mwamba nishawahi kumkataa. Na ningependa kukuuliza, unahisi kwenye movie wanaotangulia wanashindwa kutengeneza watu wapya ili waendelee kubaki? Unajua kuna ile let's say kama kwenye mziki labda Diamond vile anatengeneza labda wakina Mbosso wakina nani, kwamba hata ikitokea kwamba yeye ameteleza, lakini kuna watu kuna backup hapa nyuma. Unahisi kwenye movie hicho kitu hakuna?
Sisi bwana tuna roho mbaya. Hakuna kitu kizuri kama hicho. Unafikiri kwa nini Kanumba alifanikiwa? Yeye alikuwa ana choyo, anatoa sanii, unaona kabisa huyu kamtoa huyu kamtoa na huyu na huyu na huyu. Yaani kwa sababu anajiamini, ana kipaji.
Huwezi kunifunika.
Lakini huwezi kunifunika. Sasa wengine hawa wanakuwa vipaji vyao labda wamebahatisha, na ndio maana unaona akimchukua huyu atakuwa yeye aonekane, anasahau kwamba akimchukua huyu mimi si nimekuja na uwezo wangu, na maana utaonekana wewe ndio umenitoa, sifa zitakuja kwako pia. Lakini sasa wao hawaangalii, wanahisi yani wanafikiria wewe kwamba watafunikwa tu, watafunikwa. Lakini ni kitu ambacho mfano mimi ninachokifanya sasa hivi, kuna vijana wangu wengi nawafundisha na hadi watoto kabisa, kwa sababu wananipenda sana watoto, unajua. Kwa hiyo na yani nakuja na vipaji vyote, yani siwezi kufanya kitu ambacho nilifanyiwa mimi.
Kabisa.
Kwa sababu mimi najiamini. Wewe huwezi kuja kunifunika mimi na tekniki zangu.
Na nitabaki kuwa baba tu.
Lakini pia mimi nabuni hadi style. Sasa wewe unanifunikaje? Umeona? Kwa hiyo mimi siofii kumfundisha mtu, anamfundisha vizuri, aende yani. Akishaenda huko hata akinitangulia mimi akaniacha, Atasema bwana kuna mtu fulani hivi, lakini sasa
Alishawahi kuniweka hapa. Na hata asiposema yeye Watanzania watazungumza.
nashindwa kuelewa Bongo Movie tunafeli wapi? Kwani tunakuwa wachoyo? Yaani watu waliotutangulia wale wasanii wa mwanzo hawataki kabisa kuona hawa wasanii wa chini wanakuja juu. Yaani hiko kitu hiko kinaniumaga sana.
Hiyo ni changamoto.
Mpaka nikasema sasa mimi sio Bongo Movie, sasa mimi Bongo Action. Kwa sababu wanatia hasira.
Ukabidi utoke kwenye Bongo Movie kabisa.
Akamwambia mimi sio Bongo Movie, mimi Bongo Action, kwa sababu yani tunajikuta tuna roho mbaya, hatutaki wengine watoke. Sasa mkikaa nyinyi watu wanawachoka, hamna jipya.
Kabisa. Lazima muwe na new generation.
Wasanii ambao wako huku kuna vitu wanavyo, vitu kama hivyo.
Safi sana. Umemzungumzia hapo marehemu Kanumba, Mungu amlaze mahali pema. Tulitaka kuzungumza kipindi yeye anafanya hizi movie zake, hajawahi kufanya action, lakini alikuwa na namna anavyotengeneza movie zake. Unahisi Kanumba alikuwa anafaulu wapi?
Kanungu.
Ambapo nyie sasa, kwa sababu siwezi kusema, unajua lazima niweke, najua ni Bongo Movie ingawa mnaweza mkajitoa, lakini uhalisia ndo ambapo nyie mnaona kwamba Kanumba alifaulu hapa, lakini sisi tumefeli kwenye hiyo sekta, ama ilikuwa shida ni nini?
Kanumba alikuwa anasubutu. Kanumba alikuwa ni mpambanaji kweli. Alikuwa na hasira anza kufika mbali, yani mbali na hapa Tanzania. Na ndio maana uliona alikuwa anapiga hatua haraka haraka sana. Wengine wanasema oh, sijui kajiunga Freemason ndio maana sijui nini. Sawa, yani Freemason wewe ukijiunga kama huna juhudi hakuna lolote. Umeona? Kwa hiyo sisi mimi mwenyewe binafsi usione nafanya hizi movie mpaka nimeona sasa hivi nimekuwa namba 1 kwenye action, lakini unasema najulikana jina tu. Ni kwa vile ni support ni ndogo, lakini mimi malengo yangu kuu nikafanya movie na watu wa mbele collab, yani na maana uwezo wangu kama unavyoona. Yani tayari hamna tofauti na wasanii wa mbele, umeona? Kwa hiyo tukipata nafasi hapa tukapewa nini support, tunaenda kufanya movie nzuri tu na tunawakilisha Tanzania vizuri kabisa.
Safi sana, umenifurahisha kwenye hilo kwa sababu vision, yani napenda mimi mtu mwenye kuona mbali kwamba natakiwa sasa nipate kolabo ya nje. Hii kolabo ya nje naipataje? Huenda kwa kuitengeneza mimi ili wanione sasa. Unajua pia waga ipo hivi. Tulikuwa tunaona kama ile Black Diamond ilivyofanya vizuri, Mwafrika yuko mle ndani. Sasa hivi kuna za kina Woman Kings zinafanya vizuri, movies zinakuwa na movie ni biashara kubwa bro. Sasa nataka kujua sasa umejipangaje kuhakikisha hizo collab unazipata, na kama unaziwishi collab ni msanii gani ambaye wa nchi yoyote ambaye unamuishi kukutana naye ili ubato naye kwenye ngumi na vitu kama hivyo?
Okay, kwa upande huo kwa sababu mwanzo sikuwa na management na ndio maana uliona naenda slow sana. Lakini sasa hivi kuna management ambayo inaandaa mazingira yani ya. Kwa hiyo hiyo itakuwa naachia upande ule, lakini ukisema nawishi msanii gani kufanya naye kazi, na wish kufanya movie na Scott Adkins. Kwa jina lingine wamuita Boyka.
Boyka.
Ni mtu ambaye namkubali sana na ukiangalia movie zangu nyingi utaona na kama kuna style fulani kama zipo mle, na ndio
Mtu unayemtazama sana.
maana asilimia kubwa huko ninapoishi hawaniiti Bavo, wanaita Boyka.
Boyka wa huku.
Boyka wa TZ.
Safi sana, kitu kikubwa sana. Mimi ni kati ya mtu ambaye jina lilikuwa linanitesa, amini jina lako, unajua ile mtu anakwambia bana Bavo, umeona hiyo, umeona bro, tafuta hiyo movie uone, unajua zile. Kwa nashukuru pia nimekuwa mtu ambaye pia nimekupata na tunapiga sasa hivi story pia. Na mimi nimekuwa mtu ambaye nimeenjoy. Lazima tuzungumze jamani. Tusije tukawa behind the camera tunazungumza maneno. Kwa hiyo hivyo mimi ni kushukuru kwanza, lakini kinachonifurahisha kuwa nimekukuta Kibaha. Kibaha kwa sasa hivi ni kama imeamka sasa na yenyewe inataka kuja vizuri kwenye movie na kumekuwepo na harakati ambazo zinafanyika. Nataka kujua kwamba wewe huku pia ni kuna movie ambazo labda unashirikishwa na vitu kama hivyo, tuwaweke Watanzania sawa kwenye hilo.
Ya, mimi nishai kufanya movie inaitwa Uyagwa upande huko wa Kibaha, lakini pia wameniita tena kwa mara ya pili ni wasapoti kwa movie nyingine. Kwa hiyo tuko katika harakati za kuandaa hiyo movie nyingine na ndio maana nipo huku.
Na mko kambi.
Tupo kambi. Kwa hiyo Watanzania watarajie kitu kizuri ambacho kinakuja kutoka Kibaha.
Safi sana. Hapa hapo kwamba kwa sasa hivi ilikuwa sio rahisi unajua, lakini kwa sasa hivi inaonekana mwamko ni mkubwa kwenye kwa huku Kibaha sasa hivi unajua imekuwa haionekani kihivyo. Unahisi kwa sasa hivi kinachofanya iwe hivyo ni huu uongozi uliopo wa huyu mheshimiwa Kambi mwenyekiti, Au ni nini hasa wewe unachokifikiria?
Yeah, naweza nikasema ni hiyo ni sababu mojawapo kwa sababu yeye ni mtu wa vijana. Ni mtu wa vijana, lakini pia anaangalia vijana wake afanyeje ili wazidi kupanda. Kwa hiyo anatakiwa mix na watu fulani ambao tayari kidogo Kwa hiyo naweza nikasema namshukuru sana, respect sana kwake, kwa na kweli anapambania sana vijana.
Wana majina.
Yaani vijana wamshikilie sana kwa sababu ni mwenyewe nimemkubali sana.
Namna alivyo na ushawishi.
Lakini pia bila kumsahau kuna mwingine mpambanaji ambaye aliniitaga mwanzo, anaitwa Mtete.
Mtete pia amekuwa mpambanaji ya.
Ni mpambanaji pia, anapambania vijana. Yaani ni watu ambao mimi mwenyewe amenishawishi ili nije nipambane na vijana wenzangu. Mpaka nimetamani sasa nihamie hata huku huku, yani nifanye nao kazi then twende pamoja.
Kwa sababu umeona wana moto.
Yani wana moto kweli, wanataka yani kutoka kweli, wanaonyesha wanapambana ya.
Safi sana. Kwa hiyo unachowasihi vijana wampe support pia.
Yani wape support sana, yani kwa sababu ni watu ambao wanawapambania wao.
Kabisa.
Yeah.
Kitu kikubwa sana. Unahisi changamoto ya Kibaha kwa namna ulivyokuja kama ushafanya movie na nini? Nini kinawakwamisha wao kufikia at least hata mliko nyie?
Nafikiri ilikuwa bado usubutu, lakini pia uongozi ulikuwa hauko bado hujawa vizuri. Nafikiri baada ya kuwapata hawa naona wanaona okay, sasa hapa wana tekniki za kufanya Kibaha itambulike kupitia sanaa. Yeah, kwa hiyo nafikiri ilikuwa ni uongozi tu au ulikuwa hujakaa vizuri.
Hujawa smart. Safi sana bro. Mimi nadhani ni kuache kwa sababu tumezungumza vitu vingi. Waambie mashabiki zako sasa hivi unawaleta huu mwaka sasa ndo unaenda mwishoni mwishoni unajua. Ehe. Hivi kwa mfano mwaka umeisha huu, si ndio hivyo?
Yeah.
Tunaenda mwaka. Ukiambiwa umpe mwigizaji bora ama actor bora wa action tuzo, yani kwamba kwa huu mwaka 2022 hii unampa nani? Labda kwako wewe ukiambia bana wewe ndo unatoa hiyo tuzo, mwaka unaisha huu, unampa nani tuzo?
Yaani mimi mwenyewe sijashiriki, yani ndani yake mimi sipo, si ndo maana yake? Au na mimi nipo ndani yake.
Wewe na wewe umo, kwa sababu kwani huu mwaka hujatoa movie kabisa bro?
Huu mwaka nimetoa movie.
Kama umetoa movie ina maana na wewe umo kwenye huo mwaka.
Sasa bro, nafikiri itaenda wapi hiyo tu? Yaani kwa kifupi, nafikiri Watanzania wenyewe wanajua. Action movies za action bora. Lazima umkute Agent Bavo. Na hata kama wanatoa tuzo wakamnyima Agent Bavo, wananchi wataandamana sana.
Kuna namna. Kwamba hamjatenda haki.
Kwa sababu wanaona, unaona, wanaona. Mimi napiga action ambazo kwa wenzetu wanatumia vifaa vya hatari, mfano kamba, sijui mawinchi. Sasa mimi nakupigia live. Umeona?
Kavu kavu hiyo baba.
Na sasa hivi na program nataka niifanye ya kuzindua movie kila mkoa, na nitakuwa napiga show live kama anavyokuwa akifanya Tonja, ili watu waamini, kwa sababu sometimes watu wanakuwa waamini, wanasema oh, computer si computer.
Pale pale.
Sasa tunataka tuone hiyo computer iko jukwaani.
Tunawapelekea pale pale jukwani.
Pale pale jukwaani mtu anapigwa buti mpaka unaona kweli
Kweli kapigwa. Safi sana. Na vijana ambao nadhani una wa inspire wewe sasa wanakutazama sana. Wako kwenye uigizaji wana wish kucheza kama wewe. Una nini cha kuambia?
Mimi cha kuambia wajitahidi kwenye mazoezi, wakaze kwenye mazoezi. Kwenye haya mambo hakuna uchawi. Hakuna uchawi wowote zaidi ya mazoezi.
Mazoezi.
Kwa hiyo ukifanya mazoezi vizuri, basi unaweza ukafika hapa na ukapita, kwa sababu mimi ni wa kawaida tu, ni vile tu nafanya mazoezi.
Safi sana. Ni umesema una management sasa hivi, lakini nataka kujua kwamba wewe ndo bosi wa management, kwa sababu kuna yule mtu ambaye yeye anachukua management kwa maana kwamba mtakuwa mnanipa mipango, lakini mimi ndo kila kitu. Lakini kuna management inakuita bana, kijana tumekuona, kaa chini yetu afu sisi tukupe mipango. Wewe management yako ikoje?
Management yangu ni mimi ambayo ndo kwa mpango mzima, yani kwamba
Wao umeweka kama manager wa kufanya mambo mengine, lakini wewe ndo kila kitu.
Yeah.
Kwa hata una kundi lako ambalo linaitwaje labda?
Kundi mimi na production inaitwa Bavo Film. Hiyo Bavo Film ndo niseme hilo kundi liko katika hiyo, kwa hiyo tuko hivyo.
Safi sana. Mtu akitaka sasa kusupport kazi zako, kwenda kuziona kazi zako, anazipata wapi? Kuna mtu anajua bana maduka yako wapi, mimi nataka kupata kazi za huyu mwamba ambaye mapromo alikuwa anapiga naye story hapa. Hebu mwambie watazamaji na mashabiki zako pia.
Nashukuru Mungu kazi zangu zimesambaa nchi nzima.
Hadi mikoani wapi kote yani zipo. Lakini kwa watu ambao wako Dar, kazi zangu zinapatikana Kariakoo. Kwa ambao hawapo na mambo hayo wanataka kuangalia online, aandike tu Agent Bavo kwenye mtandao YouTube. Akiingia pale atakuta movie zangu karibu zote zipo pale.
Ziko pale.
Lakini pia Instagram natumia hilo hilo Agent Bavo. Agent akishaingia hata kule atajua anapataje movie zangu.
Safi sana. Ongea neno moja kwa mashabiki zako, mimi nikuache.
Bana, mashabiki zangu nawapenda sana na nafurahi sana mnavyo support kazi zangu, na bila nyinyi nisingekuwa mimi hapa. Lakini pia niwaombe kwamba mnizidi kuniombea ili nifanye vizuri, ili tupige hatua kama vile mlikuwa mkiniambia kwenye Instagram kwamba bwana tunatamani tukuone Hollywood. Basi dua zenu naziomba sana ili tuweze kufikia huko, kwa sababu kuna vyombo vingi vinakuja ni vya hatari, na najua hatuna series ya action Tanzania, lakini ni kuahidi mwaka kesho, mwaka yenyewe si kesho kesho tu hapa, tunawaletea series ya hatari ya kiasili inaitwa Omkama.
Yani ndio maisha isha.
Ukitaka kujua Omkama nitakueleza siku nyingine.
Au sio?
Lakini hiyo series ni hatari sana. Yaani tunataka kuwaonyesha Watanzania ujue kuna vitu tumevisahau.
Asili yetu.
Asili yetu tumesahau sana. Kwa hiyo tunataka kuwaonyesha Watanzania bwana kulikuwa kuna vitu hivi, ya vitu kama hivyo. Kwa hiyo
Na anayekuandikia movie labda swali la mwisho jamaa.
kwa wanaoniandikia movie kuna mtu anaitwa KZ. Ndo ananiandikia movie, lakini pia asilimia kubwa natoaga mwenyewe idea. Bwana nataka idea hii, nicholee idea hii. Yeah, ndo ananichorea.
Okay, nanipa mambo yanaenda. Mimi nikushukuru sana bro, asante kwa your time. Nimeenjoy kwanza mimi mwenyewe, unajua nilikuwa nafanya interview lakini na enjoy.
Okay.
Agent Bavo ndo nilikuwa naye kwenye the interview ya BinaTv jioni hii ya leo. Kikubwa kama bado hujasubscribe channel yetu, fanya kusubscribe ili uendelee kupata vitu vikubwa ambavyo mimi nahakikisha kila siku na kudondoshea hapa hapa. Mimi naitwa Mr. Mapromo, behind the camera yuko Zonge. Mpaka wakati mwingine, bye bye.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.